Yes, bana, kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Na kama una kumbukumbu na imani unakumbuka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021 ndio siku ambayo Benard Camillus Membe alitangazia umma wa Tanzania ya kwamba hatokuwa mshiriki wa chama chochote cha siasa, na taarifa hizo zilikuja siku chache tu baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu ambao ulifanyika Oktoba mwaka 2020, na Benard Membe pia alikuwa ni moja ya watu walioshiriki uchaguzi huo kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetufikia mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho Benard Camillus Membe alikifanya akiwa nyumbani kwao Lindi siku ya jana katika ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Alipata wasaa wa kuzungumza na alituma salamu kwa rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kumbuka kwamba Benard Camillus Membe amekuwa ni mmoja wa wanasiasa ambao amekuwa kimya toka alivyotangaza rasmi kwamba atajitoa katika vyama vya upinzani na atabaki kuwa mshauri tu wa mambo ya kisiasa, bali hatoshiriki katika swala lolote la kisiasa. Hatimaye siku ya jana ameweza kuzungumza swala hilo, na kwa mujibu wa makala mbalimbali ambazo pia nimekutana nazo katika mitandao ya kijamii, waliuliza kuhusu hatima yake ya kurejea katika Chama cha Mapinduzi, kwani unakumbuka Benard Membe alifukuzwa katika chama hicho kutokana na masuala mbalimbali yaliyokuwa yakimkabili. Lakini Benard Membe ameweza kuzungumzia swala hilo na kusema ya kwamba yuko tayari kurejea, ila anasubiri hukumu yake ambayo itatolewa Oktoba 12 mwaka 2021. Kwa mujibu wa kufuatilia, sijajua kwamba ni hukumu gani hiyo hasa, lakini anasema baada ya hukumu hiyo hatimaye ataweza kurejea katika swala zima. Bana, mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele. Pata wasaa wa kumtazama Benard Camillus Membe katika video hii mwanzo mpaka mwisho, kisha utoe maoni yako. Na hizi ni salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. I'm out.
Wananchi wa Rondo, utufikishie tena salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mwambie ukimwangalia machoni bila kupepesa macho, tunampenda sana. Mwambie salamu za Wanarondo ni kwamba yeye anatosha, tunampenda, tutamsaidia, na endeleeni wewe Mheshimiwa Rais na makamu kusafisha njia, kusafisha nchi ifike mahala ambapo watu wote lazima tumbebe juu, kwa sababu huyu mama analeta mageuzi mazuri. Na mwambie asiogope, asiogope.